Ndio wasanii ambavyo wanatakiwa kuishi. Yaani Diamond anawafundisha wasanii wengine jinsi ya kuishi. Branding, ishi kistar, uogopeshe watu kwenye mitandao. Panda mandinga makali kama haya ukienda nchi za watu, sio kinyonge. Ma Rolls Royce kama haya makali ya miaka ya mbele kabisa. Unajua Diamond anawapiga gepo wasanii wenzake hivi hivi. Ma private jet makali, umenyelewa? Anapost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ma Rolls Royce magari kama haya ya kifahari. Anaposti na sio kwamba ni ufahari, hapana. Anajaribu kutengeneza branding name yake. Diamond anafanya hivi kutengeneza ile branding. Afanye hivi kwa ajili ya kuonyesha ufahari. Diamond alishawaambiaga kwamba anaposti mandege, ma private jet, misafara mikubwa akienda airport, sio kwamba eti ni sifa. Anawaogopesha, anaweka zile attention kwa watu ambao watakao muhitaji kufanya biashara. Ndio hivi mandinga makali, unaenda nchi za watu kinyonge, mzee wangu, haipendezi. Nenda nchi za watu watishe kama hivi, watishe na mandinga makali kama haya. Yaani Diamond anawanyosha, anawatoa somo kwa wasanii wenzake jinsi ya kuweza kuweka ile branding name yake, yani branding. Nenda nchi za watu, post mandinga makali kama haya, watishe. Hata mapromota watakutaka kwenye show zako waogope, waogope kabisa. Diamond ukimwangalia kwenye peji yake, yupo kwenye mandinga makali, misafara makali ya magari yake, makadi lake yale, ma Rolls Royce, ma V8, ma Range, yupo kwenye ma private jet. Ndio maisha ambavyo anatakiwa yawe hivyo kwa wasanii. Tunza brand yako. Subscribe katika YouTube channel yetu ili upate habari zote za kiburudani. Until next time, bye bye.